Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewakilisha mashahidi wawe ni wenye kushuhudia vitendo vyetu, sawaan yawe ni mazuri au yawe ni mabaya. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, antum shuhadau llahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii. Na sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema maneno haya ni pindi alipokuwa amekaa na janaza ikapita, akawa ni mwenye kutaja mema na mazuri, waliokuwa pale wakawa ni wenye kutaja mema na mazuri kuhusiana na yule aliyekuwa akibebwa. Akasema sallallahu alayhi wasallam, wajabat. Kisha ikapita janaza nyingine ya mtu mwingine, na watu hawakusema mambo mazuri juu ya huyo mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabat, imekuwa ndo hivyo. Na alipoulizwa kwa nini alisema hivyo, akaeleza ya kwamba nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii, vile mutakavyoona ndivyo ndo ilivyo. Ikhwani fillah, mashahidi wanaona yale ambayo tunaoyatenda na watakuwa ni wenye kushuhudia. Lakini kuna aina ya mashahidi ambao wako na sisi hushuhudia kila kitu, na katika sifa za Mwenyezi Mungu ni kwamba ni ashahid, mwenye kushuhudia kila jambo, na amewakilisha malaika wawili washuhudie yale tunaoyafanya, na kazi yao ni kuandika yale ambayo wanayoshuhudia. Mwanadamu haandiki, lakini malaika amewakilishwa aandike yote ambayo anayoyashuhudia. Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'an aliposema, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Na hawa wanapokuwa ni wenye kushuhudia wanaandika kila kitu, hawabakishi lolote. Wao ni mashahidi na juu yake ni waandishi, na juu yake wanaandika kila kitu, hawaachi chochote. Ndipo baadhi ya watu watakuwa ni wenye kupewa vitabu vao siku ya Kiyama, watakuwa ni wenye kushangazwa na jinsi malaika hawa ambao walikuwa wakiandika wakishuhudia ya kwamba hawakuacha lolote, kila kitu waliandika. Mwenyezi Mungu asema juu ya wale watu waovu watakapokuwa ni wenye kupewa vitabu vao, wakishangazwa wakisema, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha, hakijaacha jambo dogo au jambo kubwa ila imeandika. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema malaika hata wataandika unapotabasamu, when you smile. Na pindi unaposmile na unapokuwa na tabasamu utaulizwa ulismile kwa ajili ya nini? Je, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufundisha atabasumu fi wajhi akhika sadaqa, ni kwamba kutabasamu kwa uso wa ndugu yako ni sadaqa? Ama ulismile kwa sababu uliona mwenzako aliumia ukacheka, ama ulimwona msichana ukamchekea yule msichana na nia yako ulikuwa unataka ujuane naye ufanye naye maovu. Utaulizwa, why did you smile? Sasa hawa wakiwa ni wenye kuona hata pile kutabasamu, them smiling imeandikwa, watashangazwa, watasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadhira, na yote waliofanya wataona yapo pale katika hayo kitabu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu yeyote kati yenu. Maashara almuslimin, kando na mtu kupewa kitabu na amali zake kuoneshwa kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu pia katika Qur'an, mja ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba Soma kitabu chako, kisha wewe mwenyewe ujifanye hisabu, uangalie ni wakwenda peponi ama wakwenda motoni. Maashara almuslimin, ni vizuri tujue ya kwamba yale tunayoyafanya na yale malaika wanaandika hupelekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maudhu ambayo nitakayegusia kwa haraka. Yale ambayo tunayoyafanya, japokuwa Mwenyezi Mungu yajua, lakini malaika humpelekea Mwenyezi Mungu yale tunayoyafanya, na humpelekea Mwenyezi Mungu kwa njia nne, katika hali nne tofauti. Hali ya kwanza, Mwenyezi Mungu hupelekewa yale tunayoyatenda mara mbili kwa siku, 2 times rekodi yetu inapelekwa. Kwa wiki hupelekwa mara mbili, kwa mwaka hupelekwa mara moja, na njia nne, ukifa pia rekodi yote hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, yale tunayoyatenda malaika yale wanayoandika hupelekewa Mwenyezi Mungu. Turfa'u al-a'malu ila Allah, kila siku, lakini wakati mbili, wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri, kwa sababu malaika wanakuwa ni wenye kubadilishana. Kama vile wafanyikazi, mathalan kuna askari katika kampuni, ama hapa msikitini tuko na askari wanaochunga milango. Kuna shift wa asubuhi na jioni, maybe 6 to 6, or maybe wanaingia katika shift ya 8 hours. Kuna 3 shifts. Sasa malaika wa Mwenyezi Mungu wana shift mbili. Kuna wanaokuja asubuhi, kisha waliokuwa usiku wanaambia warudi, na hao waliokuwa usiku wakati wa alfajiri inapofika, wanapomwendea Mwenyezi Mungu, na hao wanashuka ku take over katika shift. Kisha hawa hupeleka ripoti. Mwenyezi Mungu huuliza, kaifa taraktum ibadi, waja wangu muliwapata katika hali gani? Muliwaacha katika hali gani? Wale malaika wanapeleka rekodi yako na ripoti yako, alfajiri leo ulikuwa uko juu ya kitanda ama ulikuwa msikitini. Kando na hayo, hawa malaika wanaorudi kuangalia katika shift ya alfajiri hukaa mpaka wakati wa alasiri, kisha wale hurudi tena wakabadilishana, wale wakashuka na hawa wa kuanzia alfajiri mpaka alasiri wakaenda juu. Kisha Mwenyezi Mungu ataka kujua ili hali ya jua, awauliza malaika, kaifa tarakta ibadi, waja wangu muliwacha katika hali gani? Na wanatoka wakati wa alasiri, mkisha swali alasiri, malaika wanapeleka ripoti juu yako na juu yangu na juu yetu yote. Wanasema, ya Rabbi, tulimwacha akiswali salat al-asr. Ama jawabu wataka iwe malaika wakiulizwa na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, alikuwa ameshughulishwa na dunia, alikuwa anajaribu kumaliza kazi, alikuwa anajaribu kufunga hiyo deal, alikuwa amekaa nje ya ofisi ya mtu fulani amngojea mpaka asri kampita. Wataka malaika wapeleke ripoti gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rekodi yetu, amali zetu kila siku mara mbili anapelekewa, na kwa wiki mara mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupelekewa rekodi ya wiki. Ndipo akawa ni mwenye kufunga sallallahu alayhi wasallam katika hizi siku mbili. Alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Alhamisi, asema ni siku ambaye rekodi ya wiki Mwenyezi Mungu anapelekewa. Na mimi napenda yurfa amali wa ana saim, nataka amali zangu zikipelekwa kwa Mwenyezi Mungu nami niko katika hali ya ibada ya saumu, kwa sababu saumu Mwenyezi Mungu anapenda ibada ya saumu. Na rekodi ya mwaka mzima hupelekwa kwa siku mara mbili, kwa wiki mara mbili, na kwa mwaka mzima rekodi yote hukusanywa kila mwaka kuanzia Ramadhani mpaka inapofika Shaabani, kabla Ramadhani nyingine haijaingia, na ni mwezi huu wa Shaaban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, Akauliza, ya Rasulullah, kwa nini mimi nakuona unafunga mwezi wa Shaaban zaidi kuliko mwezi nyingine? Ramadhani najua kwa nini wafunga, ni lazima mwezi mzima ufunge, lakini Shaaban unafunga sana, kuna siri gani? Akatoa sababu mbili, akasema ni mwezi ambao iko baina Rajab na Ramadhan, na watu wengi wameghafilika na mwezi huu. Kila mmoja anangojea Ramadhani kufanya khairi, mimi singojei Ramadhani, naanza kuanzia sasa, ndio maana nafunga. Sababu ya pili akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, na mwezi wa Shaaban ikifika kabla Ramadhani haijaingia, amali yangu kuanzia Ramadhani iliyopita mpaka sasa, mwaka mzima amali niliyofanya anapelekewa Mwenyezi Mungu, na napenda wa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, ndio maana nafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Rekodi yetu kwa mwaka mzima anapelekewa Mwenyezi Mungu mwezi wa Shaaban. Kisha rekodi yetu yote kuanzia kuzaliwa kwetu mpaka kufa kwetu inakusanywa, anapelekewa Mwenyezi Mungu pindi malakal maut anapotoa roho zetu, na roho zetu hubebwa na amali zetu. Ikiwa roho ilikuwa ni roho nzuri ya mja mwema, basi huyu mja hufunguliwa mlango mwingo katika mbingu ya kwanza. Malaika katika mbingu ya kwanza wanakuwa ni wenye kupenda roho hii, wasema inanukia harufu nzuri, wanasema maadamu inaenda kwa Allah, wacha tuisindikize. Yule mja roho yake inasindikizwa mpaka mbingu ya kwanza, mpaka mbingu ya pili malaika wanaisindikiza, ya tatu, ya nne, ya tano, mbingu ya saba ikifika, malaika wanakuwa ni wenye kuisindikiza mbingu ya saba mpaka inafika kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa amri, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Amali zetu zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu mara nne kabla siku ya Kiyama. Kwa siku mara mbili, kwa wiki, kwa siku mara mbili, alfajiri na alasiri. Kwa wiki mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Kwa mwaka mara moja, mwezi wa Shaaban, na kwa umri mwaka mmoja, kuanzia yote tuliofanya wakati tunapokufa. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee amali zetu ili hali ana furaha na sisi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufiki tuweze kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyapenda. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akipelekewa rekodi yetu aone mambo ambayo yanayomfurahisha. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoona katika rekodi yetu mambo ambayo hayamridhishi atustamehe na atustiri aibu zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.